Hapana, hapana, hapana. He is blessed. Mimi ningegojea mwenyewe ajibu hiyo juu hata mimi nataka kuwa na marafiki kama hawa na hawa na hawa na hawa na hawa na birthday zao wanapatiwa kitu kama hiyo. But ako hapa, wacha aongee. But sina uhusiano ama sina, I am not part of it. Hata mimi kama mgeni kama nyinyi nimeona hiyo maneno leo.
Na pengine zawadi yenye umemtayarishia itakuwa ni gani?
Yeah.
Unajua birthday ni za watu.
Ai, moto moto, gojea.
Aha.
Bado bado.
Aha.
Hiyo story tutaiongelelea tukiingia ndani.
Okay, sawa sawa.
So the question is about the car posted, eh?
The car.
Yeah.
Yeah, so that's my new toy. I bought a Land Cruiser TX.
Yaani Pluto unaita TX
That is Thank you.
Congratulations.
toy.
Pluto,
Hey,
Eh, eh.
hivyo hapo ndo pesa imekufikisha, bro.
pesa wewe. Toy.
Azini, unajua it's like my new baby, unajua it's like a new baby to my compound, eh? Sijanunuliwa na mtu. Tunajua na mheshimiwa is my close friend, eh? Lakini si pia mimi nafanya hustle, si ndio? Niko kwa real estate, niko kwa content creation, nafanya vitu mob, so Mungu akakuja
Akacheza kama yeye.
So Pluto, Ati ulisema imegharimu pesa ngapi?
akacheza kaa eh? TX. Asi pesa mingi, just around 4 million. Yeah.
Around 4 million.
Yeah.
Okay, Pluto.
Amekuwa modest, aache kudanganya. Ni ya 6 million. Anakuwa modest. Mwambie acheze kama wewe, aseme ukweli, aache kuwa modest. Aongee ukweli.
Lakini mheshimiwa, kama ulikuwa hujui hiyo story, ulijuaje bei?
Juu mimi unaona niko na magari na niko na mingi na pia naangalia mtaa naona vyenye mambo inaenda. Lakini unaona huyu kijana anaweza sema chini ndio asiitishe sana. Sa waambie watu ukweli.
Kwa hivyo mhesh, pesa iko.
Ah, bado iko.
Pluto anahepa KRA.
Ah, yeah.
Eh?
Unahepa KRA.
Hakuna kuepa KRA. Unajua the good thing ni if KRA comes to my revenue income venye ina generate leo, wataona mimi am a taxpayer.
Anahepa KRA.
Wataona mimi hakuna kitu nime unajua hiyo ndo ina
Pluto, the last time we had an interview with you, uliniambia unafanya YouTube for fun. You're not doing it is it for business.
For yeah, I don't do it for business. I do it for like a hobby.
I mean, street sanitizing, the loyalty tests zimenunua the toy ama ni
Hazijanunua the toy. Nimesema I have other businesses. And actually, I was to announce this, but I forgot. Eh? I've opened a real estate company. So because tumekuwa tukiuza mashamba ama tumekuwa tukiuza manyumba working with other companies, but ikafika point, so I decided to open my company inaitwa Whitestone. So it's a process ya registration ndio ilikuwa inamalizikia last week, and hizo magari unaona nikibuy zinaingia kwa kampuni pia. Yes, so it is like a tools for my business.
Let me ask, this is out of this, eh?
Yeah.
Is Felicity coming?
Yeah, she's come.
Felicity is invited. Is invited. So she will be here.
Tuliona kwenye poster ako invited.
She's invited. Yeah.
As who?
As my friend. As a friend, as my friend, yeah.
Then Pluto, since you guys broke up, hatujaona another young beautiful lady by your side. What are your plans?
Pole pole, wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu.
Okay, juzi juzi Pluto kuna fan amefungua hoteli inaitwa The Pluto Hotel.
The Pluto.
Tulikuwa tuende hapo jana na wewe but unfortunately hatukufika.
Yeah.
Ningetaka kujua how is the feeling kuona watu wanakusupport hivyo?
The feeling is good, is wonderful. Unajua actually people thought that nitamwambia aache kutumia jina yangu.
Hata watu walidhani ni hoteli yako.
Lakini mimi nikatuma nikasema aitumie kabisa. Acha ajijenge apate pesa.
Lakini hoteli sio yako.
Hotel hiyo si yangu. Nilisema si yangu, hiyo ni ya
Ambia mafans waenda kule hapo.
niliambia iko Zima. Unajua bado sijafika, so iko upande wa Zima mahali panaitwa Kawash. Waende kwanza I thought ni ya mzee, niambiwa ni ya dem.
Ya dem.
Na hiyo dem mtu wake ako high school, yeye ndo alimwambia any fan, akaambia mamake hiyo hoteli uite The Pluto. Ndo nime
Okay, Thee Pluto, niko na swali. Approach juzi juzi kama umefuatilia, alikuwa akisema anaitwa Norin Karanja. Alikuwa anasema anataka only what she want is a baby with you. If you're not going to allow her, anataka sperm donation. What can you say according to this question?
Wewe hiyo ni ngumu, unajua. Hiyo sema nataka mtoto.
Sana. Na actually nilikuwa na yeye nikapata akasema she's not even chasing clout. She's for real.
Sasa mimi nitasema kitu moja, unajua wakati wake wa Mungu ukifika, si atapewa the right one. Exactly.
Tukimalizia, ningetaka kujua watu wengi wanadhani leo ndo siku yako ya birthday, but si leo, si ndio? Si leo.
So,
Ilikuwaje ukachagua siku ya leo ndo uweke the celebrations?
I was born on 27th of Nafaa kuweka sherehe. But again, I had two parties za kufanya. That is my daughter's welcoming party and my party. So mi nikapatia my daughter the first priority. Lakini ikaenda venye ilienda, you guys saw it. So but pia was to plan mine, so nikaiweka leo. It is the same date, 27th, but on a different month. Eh? So nikasema leo tunaweza celebrate.
Lakini birthday ilikuwa August.
Juu watu waliniambia, "Oh, na wanyima keki, sijui nini," lakini but sikuifanya, so ndo sana naifanya.
Keki ni ghorofa ngapi?
Tutaona, tutaona.
It's a surprise.
Tutaona.
Sawa, thank you.
Sawa. Thank you.
Sasa, thank you so much, Pluto.
Tumeshukuru. Yes.
Thank you very much.
Chukueni polepole msiharibu mic.
Women have been harassed in Nairobi. Umeona the way women economically hawajakuwa empowered. Those are the issues that I will be addressing given a chance. Yes.
Okay, juzi juzi tumepata governor wa Nairobi County and fortunately she's a lady.
Yes.
Ningetaka kujua how do you take it na una feel aje we have a governor and a lady?
Yes. Personally, what I can say, it's a milestone for women generation and it's a milestone for a girl child. Kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo, tumshikilie mkono kama gavana wa Nairobi afanye kazi, ndio akina mama waonekane pia wanaweza. Yes.
Okay, na ni kitu gani utakuwa unatufanyia sisi kama youth? Unajua kama hii sherehe ya leo almost 90% ni youth.
Yes.
Ama ni aje, Pluto?
Ni kweli, ni wa youngsters.
Sasa sherehe ya leo mkitaka kujua nitashirikiana na nyinyi, angalieni nimesupport thee Pluto. Na mwingine mwenye tutatengeneza urafiki leo. Leo ni kukaa chini sherehe, tujuane, mkiniita nitakuja. In however small way I can assist, I will always assist. Na pia presence ni important. Nikae na nyinyi tubonge, nione venye mnaishi, ndio tuelewane. Ndio hata nikiwawakilisha pale, definitely mtajua mimi ni wenu na nyinyi ni wangu. Yes.
Okay, according to that question, between you and thee Pluto, nani ali approach mwingine kukuja kwa birthday ya mwingine? Like birthday ni ya thee Pluto.
Yes.
Did thee Pluto approach you ama you approached him?
Ah, my dear, he did not.
Wow.
Nilimwangalia, he did not. Nimemtafuta, hata hakujua simu yangu ni ya nani. Kazi yake akisanitize huko kwa mtaa, hata hajui nani anampigia, hashiki. I have called this young man over 100 times and I did not give up because I knew you see a young person with such an initiative, what you need to do is to support them in all ways possible. Nilimtafuta na nikampata, na yeye hakudisappoint. Akaniambia, "Mwesh, kuja, hata kama rika si yako, nitawezana na Mamorio wako sawa."
So according to the content yenye thee Pluto anafanya yenye tunajua ni sanitizing the streets. Unaona hiyo content yake iko aje according to you?
Wacha watu wajuane, ujue kama kweli unakaa na mtu wa ukweli ama tu anakucheza anakubeba kimalenge. Ako sawa, ako sawa.
Do you think anafaa pia ingie kwa watu wa EDM sasa? Acha kufocus sana na youngsters.
Ah, hata mimi naona na bwana yangu kama nataka tukue sanitize kidogo, lakini hiyo story tutaongea.